Maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha Kasarani wanachunguza kifo cha kutatanisha cha mwanamume aliyezuiliwa katika kituo hicho kwa madai ya wizi na kufariki pindi tu baada ya kuachiliwa. Genson Mbuba alionekana mara ya mwisho akiondoka kituoni akiwa hajielewi na mwili wake kupatikana siku 5 baadaye. Gatete Njoroge sasa anaarifu.
Picha hizi za CCTV zinazomnasa mtu asiyejulikana akiingia ndani ya jengo hili tarehe 16 mwezi huu ndizo zilizopelekea kukamatwa kwa Genson Mbuba. Mbuba ambaye ni mfanyikazi na mlinzi kwenye jengo hili alikamatwa kwa madai ya kuiba baiskeli. Jamaa na marafiki walifika katika kituo cha Kasarani siku iliyofuatia kumjulia hali, miongoni mwao akiwa ni dadake aliyekuwa wa mwisho kumuona.
Nilipigiwa simu na landlady wake nikaambiwa ameshikwa kwa Kasarani Police Station. Nikaenda on Friday 18 na nikampata Kasarani Police Station around 6 na tukaonana, tukaongea, tukaachana hiyo on Friday.
Kulingana na ripoti ya polisi na picha za CCTV, Mbuba aliachiliwa dakika 20 baada ya dadake kuondoka na alionekana kuchanganikiwa kabla ya kuanguka nje ya ua la kituo hicho.
Hakuwa na tatizo yoyote ya kiafya, ile naweza sema that day nilienda hata mimi Kasarani Police Station waliniambia alikuwa ameanguka huko, wakamfanyia first aid.
Ati wanasema alianguka wakampepeta. After kumpepeta wanasema ati wakamuuliza anaweza toka, wakamwachilia. Mtu akigonjeka akiwa hapo kwa polisi anafaa apelekwe wapi? Hospitali.
Mwili wa Mbuba ulipatikana siku ya Krismasi baada ya kupotea kwa wiki moja. Kulingana na afisa mkuu wa kituo hicho Mudhuri Mwongera, maafisa wanachunguza kisa hiki.
Mimi ningeomba serikali ishughulike haraka, tujue ukweli penye ilihappenia kwa brother yetu.
Wakati huo huo, imebainika kuwa Ramadhan Bakari, kijana wa miaka 17 aliyepatikana ameuawa baada ya kutiwa mbaroni mtaani Eastleigh, alinyongwa na kugongwa na kifaa buti kichwani. Uchunguzi wa maiti pia ulidhihirisha alikuwa na alama mikononi.
Watoto wale ambao wangekuwa serikali ya kesho ndio hao wanafanyiwa vituko kama hizo. President wetu ako wapi? Matiang'i ako wapi? Nani atatupigania? Sababu hata mimi mwenyewe nikikaa pale kwa saa hii ninahofia maisha yangu, sababu nimejitokeza.
We are calling on the police to kindly abide by the rule of law. Kenya is not a police state. We are not operating in a laissez-faire. We have rules, we have laws, we have a constitution.
Ramadhan alizikwa adhuhuri ya leo katika maziara ya Kariokor. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.